Kuhusu bima ya mazao umeisikia na unaionaje kwa zao la tumbaku au la pamba kwako?
Kwa upande wa bima ya mazao, mi nafikiri hii product ya ushirika afya, bima ya afya hii imekuwa balozi nzuri.
Sasa
Kwa hiyo itatutoa kwenye, itaturahisishia hata kwenda kuhubiri bima ya mazao. Bima ya afya iko hivi hivi na hivi. Najua ulikuwa ni msalaba mzito mtu kumwambia bima ni nini. Uanze kwanza, sijui ni tahadhari kabla ya majanga, sijui ni dalili, inabidi hiyo iwepo. Sasa ile mtu mpaka kuelewa inakuwa ni issue, lakini kwa kuwa imeshaanza hii kidogo, watu wanakuwa nayo akilini ya kujua nini. Kwa upande wa bima ya mazao, bima ya mazao ni nzuri, na kwetu pale sisi milango iko wazi, ila sema itakuwa ni hawa watu wa bima wenyewe kuja kujifunza mazao yetu, changamoto zake, ili wajue wanaweza kuframe vipi hizi bima zao.
sasa
For instance, kwa upande wa zao la pamba, najua changamoto inaweza nikawa bima labda kwa ajili ya ukame, mafuriko labda, lakini kwa upande wa tumbaku tunaweza tukasema tunaenda zaidi.
zaidi.
Lazima kunakuwa na changamoto ya wadudu, kutakuwa na changamoto ya ukame, lakini tuna changamoto vile vile ya mvua ya mawe. Si zao letu likifika likikaribia umri wa kuvunwa, ikinyesha mvua ya mawe inapukutisha majani.
Jani inakuwa kubwa na sasa
Licha ya kupukutisha majani, yale majani yakitobolewa tu, ubora unakuwa umeshaisha.
sasa
Na biashara ya tumbaku tuna madaraja 45.
sasa
Kwa hiyo kutoka kwenye 45 kwenye tumbaku uliokuwa unauza labda let's say dola 3, unaweza ukajikuta unakuja kuiuza dola 0.05.
ay.
Umenielewa? Kwa hiyo lazima tuangalie, yani mfereji huko hivyo. Lakini hatuishii hapo. Hii tumbaku nayo ukiivuna huwa tunaipitisha kwenye furnace kwa ajili ya ukaushaji. Sasa kwenye hizi ni bani zetu kuna changamoto ya moto, inaweza ikaungua product umeshaimaliza huko, umeivuna, umeipeleka sasa kwenye kuichoma, inaweza ikatokea moto ikaungua. Kwa hiyo vyote hivyo navyo vinabidi kuangalia.